Lengo namba 10 la ndoa, lengo namba 10 ndugu Waislamu, ni kuilinda tupu. Kama ambavyo tumetakiwa kulinda macho na kuyafumba, pia tumetakiwa kuhifadhi tupu zetu. Eneo hili la kuhifadhi tupu maana yake nini? Anatakiwa mwanadamu toka siku anayobaligh akawa mtu mzima mpaka siku anarudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupu yake iwe haijaonwa, haijaguswa, haijatumiwa, haijashikwa na yoyote isipokuwa mke wake au mume wake. Hebu niambieni Waislamu mnaonitazama, eneo hili kafanikiwa nani hili? Ili eneo nani kapasi ambaye kweli toka amebaligh mpaka leo unaponitizama we na mimi na mpaka siku ya kufa kweli mwili wako wa siri ndo unaitwa tupu huo, alfuruj. Huo mwili wako wa siri ututhibitishie kweli haujawahi kuonwa, kuguswa, kushikwa, kuchezewa na kutumiwa ila na mkeo tu au na mumeo. Nani mtu huyo ambaye kafanikiwa kwa kiasi kama hicho? Yuko wapi mtu huyo? Sasa tunatakiwa tulinde tupu zetu ili tupate kufaulu. Sehemu nyingine inayosaidia ulinzi wa tupu ni ndoa. Kwenye ndoa hapa ndio tupu zinalindwa, kwa sababu unakuwa umepapata mahala panaporidhiwa na Mungu ambapo tupu yako inaweza ikaonwa, inaweza kutumiwa, inaweza kushikwa na Mungu akawa karidhia. Allah ametuambia katika sura namba 23, inaitwa Suratul Mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha almu'minun. Aya ya kwanza kabisa ya sura ya 23, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah anasema hakika wamefaulu waumini, wameshafaulu watu wenye imani. Kina nani watu walio na imani? Kweli nani watu wenye imani? Sasa hivi kama ukitangaza jamani, kuna misaada imetoka na misaada hii wanatakiwa kupewa watu wenye imani, waumini, kuna misaada inatoka, wallahi watakuja mpaka walevi na kuachilia kama na wao pia ni waumini. Si kweli waumini Mungu anawajua, amesema wamefaulu. Sasa nani muumini aliyefaulu? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale watu ambao wakati wa swala wananyenyekea, wanaswali kwa unyenyekevu. Walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, na waumini ni wale ambao mambo ya kipuuzi wanayawacha. Anil laghwi mu'ridhuna ay anil kalami wal af'ali wal aqwali allati la natijata laha dunyan wa dina yatrukunaha, ni wale ambao mambo ya kipuuzi na mchezo yasiyokuwa na faida kidini wala kidunia, kutokana na maneno na vitendo vyao, hayo wanayawacha. Waumini ni kina nani? Walladhina hum lizakati fa'ilun, ni wale ambao ibada ya zaka wanaitekeleza. Kisha akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, waumini wa kweli bwana ni wale ambao tupu zao wanazilinda, ni walinzi wa tupu zao, hawakuziwachia tena tupu zao kama walivyoziachia wanyama. Hao ndo waumini wa kweli. Akasema Mwenyezi Mungu illa ala azwajihim, isipokuwa tupu zao hawazilindi kwa wake zao. Azwajihim wama malakat aymanuhum, tupu zao hawazilindi kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale watu ambao imewamiliki mikono yao ya kuume, la kwa wake na waume na kwa wale watumwa. Faulaika hum ghairu malumin, hao watu hawana lawama. Yani kwa Mungu mtu hana lawama kama hatoilinda tupu yake kwa mkewe au kwa mtumwa wake. Lakini tupu asipoilinda akaiwachilia kwa mtu asiyekuwa mume au mke au mtumwa, huyo analaumiwa duniani na analaumiwa mpaka mbinguni. Lengo namba 10 la ndoa ni kulinda tupu zetu, ili tupu zetu zilindwe zisiende kuingia mahala panapomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.